Mtizamaji wa Umela Media, siku chache zilizopita niliweza kukuletea hapa hapa kama ambavyo mwenyewe nishasema kwamba hapa unapata habari za ukweli na uhakika peke yake, no longolongo, hakuna uongo uongo kama ambavyo ilivyo jadi ya kwetu. Nilikuletea kuhusiana na mchezaji ambaye anaitwa Skudu kwamba muda wote anaweza kajiunga na Young Africans na hatimaye hayawi hayawi yamekuwa kweli. Mwamba Mahlatse Skudu Makudubela kutokea pale Afrika Kusini hivi sasa tayari ndio winga. Of course huyu anacheza nafasi nyingi, anaweza kacheza kama winga of course wa kulia, wa kushoto, midfield. Kifupi anacheza nafasi nyingi uwanjani. Sasa winga huyu au mchezaji huyu kutoka klabu ya Marumo Gallants pale Afrika Kusini tayari amekwisha kutambulishwa ndani ya Young Africans kama ndiye mrithi wa jezi namba 6 aliyokuwa anaivaa Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finest. Hivi sasa mgongoni itakuwa inasomeka Skudu Makudubela, jezi nambari 6. Ali Kamwe anamwita waziri wa raha, kwa maana kwamba anaamini namna ambavyo mchezaji huyu anacheza basi atakuja kuwapa raha wana Jangwani. Akiwa ndani ya Marumo Gallants msimu uliopita amefanya vizuri kabisa kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa, japokuwa wapo baadhi ya watu wanaosema kwamba ukifuatilia takwimu zake msimu uliopita amepachika mabao mawili tu, lakini vile vile kwenye mechi 17 ametoa assist 5 tu, na kusema kwamba inawezekana asije kuleta matokeo yote ndani ya Young Africans. Lakini swala ni kusubiri muda wenyewe ufike uje uzungumze, kwa sababu mchezaji anaweza eneo fulani asifanye vyema, lakini anapoenda eneo jingine akafanya vizuri zaidi. Always kwenye mpira huwa tunasema form, class is permanent and form is temporary. Kwa maana kwamba daraja fulani la mchezaji lenyewe huwa ni la jumla tu, kama ni mkali ni mkali tu, lakini suala la kufanya vizuri kwenye msimu labda kupachika mabao muda mwingine inategemeana na wakati huo, kwa maana ya form. But when it comes to class, ni sawa na Cristiano Ronaldo. When you speak about Cristiano Ronaldo duniani, kwamba class yake ni juu, lakini form yake kwa sasa ipo chini, sio? Inaweza ikawa chini. So tutegemee pia kwa Skudu kwamba kama anaweza akapewa nafasi kubwa ndani ya Young Africans, na yeye binafsi akizungumza kupitia Yanga TV ameweza kusema wazi kwamba bana amekuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto ya mashabiki ambao walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu. Anajua kwamba watu wamemisi na kazi yake ni kuja kuleta furaha ambayo walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Ripoti zote kuhusiana na Skudu utazipata kupitia hapa hapa Umela Media.